Sa? Kamona?
Ni sawa benyu baba. Karibuni sana.
Ndanumise bulungi na miwechi. Sawa. Bechu twachwano tuli bakembi, tuli emo ya bakembi ba nyimbo cha injili ano Nyarugusu. Tomona tuchula omwechi.
Etu yanano
Tomona tuchula omwechi wa nduku chetu walotushika ho maloo, Rashidi Sango au R Sango, ete nkembi yetu mwingine nyimbo cha injili.
Baba Ni Mungu tumuruka kanisa.
Obibyo tobo twaubakana manga imanya sehemu ili mwechi ete emo ya bakembi.
Hapa hapa. Simu yenu haitaji.
Tatule na manga ya
kabila mama aongee na mama.
Tatule na manga nayo.
Chaona ongee
Sheta tuli na imwatilicho ya nia tu.
Mbinga.
Samahani, mungekaa chini kwanza mfuate hayo.
Twende kwa zuko. Halo. Mwatena.
Tuli ni mwatilicho ya nia. Tomona ni voto cheyo uno familia ya kwatilichi welemi ubakana tusanga bechu bose. Beno miwechi. Ano enveloppe inge mumule lofalanga eli laki emu. Tomona ni voto chwe nayo ikwatiliche ano mwechi. Miwechi longi.
Miwechi no. Na mwe Yesu.
Amen.
Kwa niaba ya familia ya Bashingenda, nyumba ya Bashingoka, natenda niwe wakana nakole manga hano mwaeta wisani mbuchwa R Sango, huduma emwa bamuchunge nake mungana miolo ya mwene obe abe change.
Amen.
Ibebe betu bange tunatenda niwe twakanywa yabula sana. Ile kweli msau wake wachule, na baada ya msau ichwa, msau wauchile tangia lusuku lwa kwanza, na batu lwa kwanza, batu balandisiba hano. Baada yula lusuku lwa anachi, yana mone atutango changa programme cha ula Marekani wabwela, yamone ili tutango ombolola batu, na twasangane lungi, yaja lula lwa anachi, lwa atanu biliko twanjililola hano, na lolo lusuku, yani ebu ula chuba chile nani, ilwatakiwa ntwachi, ibale muchi, na twashiyungwa betu bose, tube yano. Nanga msau wa ilo osimolela, ami ubakana niwe mwechole yani. Binawezekana familia osimanya niwe umwibeni mule, utona ule chewe wali msau. Na mwe Yesu. Ila pamoja na hiyo, wa mtu, na abe wa msau ili mtautulunge.
Ndio.
Mpaka batu bikumanya tu, iyetanila Ulu babele naki bisambo bingi mpaka buelewa Sango babele muyana ndetwa akanisa la Anglikane, lakini okyo mwechi wake banduku chaki bali fasi fulani akiyabi wewe mwechi ni sababu maalum miwechi. Na ile kweli mtu akone ele na mtu wa luno lusuku kwa niaba ya bechu bano Nyarugusu bila meshi lusuku lwa yenga tusangana hano lunge bechu bosi ite bino bitole kwimwaka lutu lwa ewe marehemu namuwe Yesu. Ubibo tunaisemba bali auno mwanya tuli nenyu wano na hata ukyo meshi tukeliliba umuchunge miwechi. Iyo tunatenda. Asante sana.
Mukole maka miwechi longe. Twakocha ipata msao na chostulila umuchunge. Asante.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bwana, nao mambo vipi? Ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe, bila kusahau nisome official hapa kwenye mic kama unavyoniona, na nyuma ya kamera niko na Maki pamoja na Kevin Soweto. Bwana, ni majira leo saa 8 hapa nyumbani kwetu tumepata nafasi ya kupiga story na hawa hapa ni mobu nzima ya wana gospel hapa nyumbani kwetu. Naamini kila mmoja atambulisha kwa majina yake. Tuanze na mmoja huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Unajisikiaje kwa hapa?
Ni majonzi tu, unajua hapa ni msibani.
Okay, tumepata nafasi leo, labda tutaka tujue, kwa maana tumewakuta hapa kwenye tukio hili la maadhimisho, nafikiri ni siku ya mwisho leo ya msiba wa jamaa. Vipi unajisikiaje, labda kwa mazingira mlioishi nayo ilikuwa ni mazuri au vipi?
Ni lazima mtu awe na upweke kwa sababu ni mtu ambaye tulishirikiana naye na tulimpenda sana katika huduma.
Okay, na vipi labda ni pengo gani lilibaki baada ya kuwapotea?
Ya pengo ni kubwa kwa sababu nafasi yake alikuwa na nafasi nzuri ambayo sisi kibinafsi hatuwezi kuiziba.
Okay, na vipi labda ilikuwa ni nafasi gani ulisema kwamba nimeshukuru sana kwa kupata nafasi kuwa kwenye kundi moja na huyu jamaa?
Kwa sababu alikuwa mwimbaji wa kipekee sana, mtulivu, hakuwa na shida na mtu.
Okay. Na sasa hivi tuzungumzie kitu kimoja, ni kwamba tutaka labda tujue kwa kidogo kile mlicholeta hapa, nafikiri lazima mlete mchango. So tuelekeze kidogo ni vipi labda tukuelewe.
Ya sisi kama All Stars wa gospel hapa nyumbani kwetu tulikuwa na mchango kidogo ambao tumeleta kwa familia ambao umekaa kwa kiwango cha 100,000 shilingi.
100,000 shilingi.
Ndio.
Kwa nini labda watu wanakuona sasa hivi wanaweza wakafikiri labda ni chini hapo kidogo mmeshuka dau, kwa maana alikuwa nafikiri alikuwa ni mtu muhimu sana kwenu. Kwa unaposema 100,000 ni kama iko down sana, vipi watu watafikiriaje kusema hivyo?
Sio, unajua msiba sio kitu ambacho mtu anapangilia kwamba hivi wakati fulani itatokea jambo fulani ili tujipange vipi. Kwa hiyo msiba unaandaliwa au kupokelewa kulingana na hali ambayo iliyokuwepo. Kwa hiyo hicho ndio kiwango ambacho tulikuwa nacho.
Okay, na vipi labda kwa majina kidogo nilisahau, nataka kujitambulisha watu wakujue unaongea sasa hivi ni nani?
Inawezekana tulianza kuongea bila kujitambulisha. Kwa jina naitwa Amis Mudimbe, ni kiongozi au mwimbaji kiongozi wa All Stars.
Ndio. Okay bana, tuame twende upande wa kushoto. Blaza, mambo vipi?
Salama.
Unajisikiaje kwa hapa?
Bwana, ni majonzi tu rafiki yangu.
Okay, vipi labda kwa maisha mnaweza kuishi na mshikaji toka hajawatoka ilikuwa ni vipi? Tuambie.
Tulikuwa tuko vizuri tu, tulikuwa tunaongea. Ndivyo tu, Mungu amependa hiyo vile.
Na vipi kwa kazi, ni pengo gani limebaki kwenu kwa yeye kuwatoka?
Hatuna cha kufanya kwa sasa kwanza.
Namaanisha kwamba ni vipi labda kwa pengo mpaka yeye kuwatoka, nafasi gani imepotea sana kwa nafasi kwa kundi yenu?
Kumepotea mtu mkubwa sana. Kozi hatujui pengo lake litazibika na nani. Pengine Mungu tena afanye mapenzi yake.
Okay, na vipi labda uliwahi kufanya naye kazi kabla hajawatoka?
Nilikuwa tunaandaa naye lakini haikuwahi kutoka.
Wow, maskini ya Mungu. Okay, na vipi kwa sanaa ya hapa nyumbani, watu wa gospel kidogo mmekuwa nyuma sana.
Imekuwa nyuma, labda tuambie kidogo tu tusanushe hapa kidogo, kuna kitu labda mnaandaa hapo mbele kuja kutokea.
Ya, tunaandaa mambo mengi sana. Ya, sisi unajua sisi waga watu wa vurugu vurugu.
Okay.
Tunatembea kwenye nyayo za Kikristo sana sana.
Okay, basi labda kwa majina unaitwa nani tujue.
Mimi majina yangu naitwa Fisto Achumbo Kodalafi.
Okay. Eh bwana, swami kwa huku vipi?
Fresh.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Namshukuru Mungu.
Kwa majina matatu tuseme mwanzo.
Ni James Mwene Itendeke.
Kiasi gani imepeni kwa moyo wako ile tukio?
Msiba umetugusa wote kwa sababu ni mwimbaji ambaye anafahamika na watu, alifanya vizuri, tulikuwa naye vizuri. Kwa tumeupokea kwa namna ya majonzi.
Okay, na pengo gani lilibaki kwenu baada ya jamaa kuwatoka?
Ni pengo kwa sababu nafasi yake hatujui nani ataichukua, kwa sababu kila mtu ameitwa kwa namna yake binafsi. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Mungu alikuwa amemweka kwa nafasi yake, hivyo tuna majonzi kumkosa.
Okay, basi tunashukuru kwa nafasi yako. Tunaenda moja kwa moja mpaka kwa mdada huyu hapa. Eh bwana, vipi?
Safi.
Kwa majina matatu.
Mimi nina mawili tu.
Mawili tu.
Febi Clementine.
Unajisikiaje kwa hapa leo?
Ni huzuni tu. Yeah.
Ni huzuni.
Yeah.
Familia kupoteza mtu.
Ndiyo.
Na vipi labda kwa kazi labda uliwahi kuandaa naye kabla jamaa hajawatoka?
Hapana.
Na mpaka mjiandae labda kuja hapa kwa mchango kila kitu, mazingira gani magumu mlikutana nayo pale mbele?
Mazingira lazima yawe magumu kwa sababu kama unavyoona hapa sio wote tulioko hapa, matatizo ni mengi, lakini tumejikongoja tu ili tuje kwa sababu ni mwenzetu, tuliishi naye vizuri na mpaka alivyotuacha. Kwa ikatubidi tuje tu licha ya magumu yote.
Ukuwahi kufanya naye kazi?
Hapana.
Kwa nini?
Sikuwahi tu, labda wakati ulikuwa hujafika.
Okay, na nini tutegemee sisi mashabiki wa gospel, tutegemee nini tukio lenu?
Hamna.
Hamna kivipi, labda nielekeze basi.
Hamna cha kutegemea kwa sasa kwa sababu bado tuna majonzi. Tutulie kwanza kidogo.
Okay. Eh bwana, tumeripoti leo ilikuwa ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Ni nafasi nzuri tulipata ya kupiga story na moja kati ya wana gospel hapa nyumbani kwetu. Bila kusahau bwana, ni Tommy Official hapa kwenye mic, nyuma ya kamera niko na Maki pamoja na Kevin Soweto. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.